Naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja au Rich Billionaire, na sio bilionea wa fedha tu, bilionea wa akili na afya.
Yes. Amina.
Amen.
Yes.
Anaandika Yeremia sura ya 33 mstari wa 6, nami nitakupa afya, nitakuponya, nitakupa amani na kweli katika jina la Yesu. Mimi ni bilionea wa afya na akili, lakini pia kuwa na fedha sio dhambi.
Amina. Yes.
Kupenda fedha ndio dhambi. Amen.
Amina.
Kuwa na fedha sio dhambi. Ngoja tuweke hapa ili tuendelee.
Dhambi. Yes.
Haleluya.
Amina.
Biblia inaandika kupenda fedha ndiyo dhambi, ila kuwa na fedha sio dhambi.
Yes. Yes.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7, kama vile hekima ilivyo ulinzi ndivyo fedha ilivyo ulinzi.
Amen.
Ndio maana vijana wengi hata kama hawana hela wanatengeneza bonge la wallet kwa ajili ya vitambulisho vya NIDA na kupiga kura.
Kabisa kabisa. Yes.
Hamna kitu, lakini anatengeneza ulinzi. Mungu akupe fedha kama ulinzi katika jina la Yesu.
Amina.
Mapochi ya kina mama hawa wengi sio kwamba hawataki hela, kuna lipostiki na wanja. Bwana ajaze fedha kwa jina la Yesu.
Amina.
Kanisa lenye fedha Mungu anatukuzwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Sema wachungaji wanapenda fedha, hakuna asiyechangiwa duniani, mpaka marehemu anachangiwa.
Amina. Yes.
Barabara unazopita wamechangia mpaka waganga kienyeji. Kanuni ya Mungu ya kubarikiwa na utoaji. Amen.
Amina.
Tembea kwenye kanuni mpendwa. Hata kutembea kuna kanuni: uzima, mauti, uzima, mauti.
Yes. Ndio.
Utaangukia wapi utajua mwenyewe. Huwezi kutembea namna hiyo, umevunja kanuni.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tembea kwenye kanuni ya kubarikiwa. Amen.
Amina.
Anaandika Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35. Katika mambo yote inaonyesha kwa kuwa kutenda kazi hivi imepasa kuwasaidia wanyonge, mkikumbuka maneno ya Yesu jinsi alivyosema, mwenye heri kutoa kuliko kupokea.
Pokea. Yes.
Nchi zote zinazosaidiwa, wale wanaosaidia nchi zinazosaidiwa, wale wanaosaidiwa wanasonga mbele, wanaotoa, wanaopokea choka mbaya.
Kabisa kabisa.
Hata kanisani wasiotoa choka mbaya, wanaotoa Mungu anawapandisha viwango.
Yes. Ay, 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 ay.
Wanatembea kwenye kanuni ya Bwana. Amen. Tembea kwenye kanuni ya Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina. Yes.
Wenye madeni kanisani wanasonga mbele.
Yes.
Freemason sio Freemason, anatembea kwenye kanuni.
Kabisa kabisa.
Hata ugali ukipika tembea kwenye kanuni mpaka ugali ukuzomee ndio ule.
Amen.
Ukisikia kimya usiule, ukae humu. Amen. Tembea kwenye kanuni ya Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Huyu namfahamu sana. Alikuwa mzee wangu wa kanisa miaka ya nyuma huko. Na mume wake mtu mmoja wa kanisani sana.
Yes.
Na nafurahi kuwaona watu wengi ninawafahamu kwenye ibada ya kweli.
Yes.
Amen. Sio ibada ya mazoea na kawaida.
Amina.
Lazima tutoke huko tumuone Mungu akinena nasi katika jina la Yesu.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuhani na mwalimu, ukiona naendelea utanipiga stop.
Yes.
Kwangu hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo.
Yes.
Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8, lote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho hashibi kuona, sikio halikinai kusikia. Songa mbele, ukisikiliza maneno ya wanadamu utakata tamaa.
Kabisa kabisa.
Msikilize Bwana katika jina la Yesu.
Yes.
Daudi anasema katika Zaburi ya 116 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, na wa 11 na wa 12, 13, 14, 15.
Yes. Ndio.
Anasema haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa isikiza sauti yangu na dua yangu, kwa maana amenitegea sikio lake, nami nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilizunguka, shida za kuzimu zilinipata, niliona tabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. Mstari wa 11, nami alisema kwa haraka yangu wanadamu wote ni waongo. Wa 12, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Wa 13, nitakichukua kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Wa 14, nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana. Wa 15, ina thamani mauti ya mcha Mungu wake.
Yes. Yes. Yes.
Bwana akupe thamani katika jina la Yesu.
Amina. Yes.
Pokea thamani ya Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Pamoja na kuwa mchungaji, sasa hivi mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation.
Yes.
Inashughulika na watu watumia dawa za kulevya na mashoga na wadada wa mitaani na panya rodi.
Amen. Yes.
Ndiyo shughuli yangu hii leo.
Yes.
Nawapokea vijana wa dawa za kulevya kila siku, mmoja au wawili wanaletwa kwangu, na ninajenga sober house Kibaha huko Mlandizi. Nimepata eneo najenga nikaishi nao. Kwa nini?
Kwa Yesu yote yanawezekana katika jina la Yesu. Kama kwa sauti yake mwamba Meriba ulisikia ukatoa maji. Kwenye Kutoka sura ya 17 mstari wa 2, mwamba ulisikia pakaitwa Masa au Meriba au Refidimu.
Yes.
Kama kwa sauti yake jua lilisikia likasimama wakati wa Yoshua. Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Ule mstari wa 15 unasema hakuna nyakati ambazo Mungu alimshangaza mwanadamu kama nyakati zile. Kama kwa sauti ya Yesu maiti ya Lazaro ilisikia ikatoka kaburini. Kwenye Yohana 11:41, hakuna ambacho hakitasikia sauti ya Yesu. Wadawa za kulevya watasikia sauti ya Yesu. Uvimbe utasikia sauti ya Yesu. Mafarakano yatasikia sauti ya Yesu. Kila kitu kitasikia sauti ya Yesu.
Yes.
Kisukari kitasikia sauti ya Yesu.
Amina.
Kila roho ya mapepo itasikia sauti ya Yesu.
Ay, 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 ay.
Kama jua lilisikia likapiga saluti, kila kitu kitapiga saluti kwa Yesu katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Ay, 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 ay.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini pia nimesajili taasisi ya changamoto ya afya ya akili. Dada mmoja mtu alimtelekeza akapata na kichaa.
Yes. Yes.
Alipopona kwa maombi tukaanzisha taasisi ya changamoto ya afya ya akili. Na dalili zetu ziko nyingi.
Amina.
Dalili mojawapo ni kununa bila ya sababu.
Yes.
Uso wa limao sio uso wa epo.
Yes.
Mwangalie jirani yako, ana epo face, ana uso wa limao. Ukiona amenuna bila sababu, ana changamoto ya afya ya akili.
Ay, ay, ay.
Hii madhabahu itaponya changamoto yake katika jina la Yesu.
Amina. Yes.
Dalili ya pili, ukialikwa kwenye sherehe unajaza chakula mpaka kinamwagika, una changamoto ya afya ya akili.
Ay, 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 ay.
Dalili ya tatu, ukiambiwa ukweli unalia, una changamoto ya afya ya akili.
Yes.
Dalili ya nne, unasusa hata kuimba kwaya, hata kushiriki ibada, una changamoto ya afya ya akili.
Ay, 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 ay.
Una dalili nyingi. Hiyo taasisi tunakuponya na madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu.
Yes. Amina.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Amina.
Kuna watu wana uso wa limao, sio uso wa epo.
Yes.
Hebu muangalie jirani yako, ana apple face au limao? Anasema wewe unachekesha, kwani tumekuja kugombana humu? Amen. Maeneo mawili duniani mazuri, nyumbani na kanisani.
Amina. Yes.
Ukiona nyumbani unaingia na mguu gani, umeisha. Kanisani mahali pa furaha, ndio maana mwishoni tunatangaza nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, utaipata Jumapili ijayo.
Ay, ay, ay.
Nenda kwenu. Amen.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini mimi ni mlezi wa taasisi 18 Tanzania.
Yes.
Na ninajenga sober house, lakini nina mgahawa wa vijana wa dawa za kulevya unaitwa Ugali Jero Mboga Kwenu.
Yes.
Amen.
Amina.
Lakini balozi wa Umoja International Bible College Dallas, Texas, America. Mimi hapa.
Amina.
Lakini balozi wa mahali sokoni Spring Pray, washa hisia zako.
Yes. Yes.
Nimeambatana na mke wangu Dr. Rose.
Yes.
Amen. Naomba asimame pale alipo Dr.
Amina.
Rose.
Yes.
Simama pale ulipo Dr. Rose. Amen. Amen. Hallelujah.
Amina.
Punga mkono Dr. Rose. Mimi nimeoa mwanamke Plado, sio kilikuu, bonge la janamke.
Yes.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Ngoja nirudi kwenye somo kidogo.
Yes.
Amen. Kwa dakika chache hizi. Kunjua uso wako, hiyo sio sura yako wakati unaolewa. Kunjua uso wako.
Yes.
Amen.
Amina.
Kunjua uso wako binti uolewe. Nani anaoa kisilani? Kunjua uso wako. Amen. Hiyo sio sura yako.
Amina.
Hiyo sio sura yako. Umeona bonge la janamke Dr. Rose.
Ay, ay, ay. Ho!
Na kimo chetu sawa.
Yesu atukuzwe.
Amina.
Haleluya. Amen.
Hiyo ndio sauti ya mwanamke. Mwanamke haongei kama mgambo. Amen. Mungu akubariki Dr.
Amina.
Rose. Hallelujah.
Amina.
Biblia inasema, wanasema mchungaji anachekesha. Hapana. Hata Mungu alicheka kwenye Zaburi ya 59 mstari wa 8. Amen. Na Zaburi ya 37 mstari wa 13 Mungu alicheka. Hatuji hapa kugombana, tunakuja kuleta furaha.
Amen.
Tumebeba mizigo, tunaleta furaha hapa kwenye madhabahu inayotoa furaha. Madhabahu ya matumaini yenye majibu.
Amina.
Kwenye maswali Bwana anatoa majibu katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Ay, ay, ay.
Haleluya.
Amina.
Anaandika Zaburi ya 20 Mstari wa kwanza mpaka wa 5, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutengemeza toka Sayuni.
Yes. Amina.
Azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5, kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu, tuushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote.
Yes.
Tunateremsha bendera ya mafarakano na magomvi, bendera ya laana ya mizimu na ukoo.
Amina. Inaangushwa.
Tunapandisha bendera ya Yesu ya ushindi kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay.
Pokea roho ya ushindi.
Amina. Napokea.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Amina.
Hapa ni mahali pa kufutwa machozi.
Amen.
Anaandika Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Yes.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi alikwisha kupambwa kwa mumewe. Mstari wa 3 anasema, nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti hayatakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Yes. Yes.
Naye ashindaye nitampa chemchemu ya maji ya uzima bure.
Ndio.
Bwana akupe chemchemu ya furaha, akupe chemchemu ya kubarikiwa, chemchemu ya uchumi kwa jina la Yesu.
Ndio. Napokea. Napokea. Napokea.
Haleluya, haleluya.
Yes. Amina.
Ngoja nisome neno kidogo.
Yes.
Amen.
Amina.
Ninaisoma baba kuhani na mwalimu, ninasoma Luka sura ya 2 mstari ule wa 8 mpaka wa 14. Injili kama ilivyoandikwa na Luka mtakatifu sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 14, na Biblia inasema, na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hivi ndivyo ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walipokuwapo pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Amen.
Amina.
Na leo tumevaa vazi jeupe, vazi la nuru.
Amen.
Amen.
Amina.
Anaandika kwenye Zaburi ya 104 mstari wa 2, umenivika nuru kama vazi.
Yes.
Amen.
Amina.
Hatuvai kama tumelazimishwa na kuhani au na dini, tunavaa kwa sababu Bwana amesema tunavikwa vazi la nuru.
Ndio. Ye.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na kila vazi lina mahali pake. Huwezi ukavaa taulo ukafungia ndoa. Amen.
Amina.
Kila vazi lina mahali pake. Na ndio maana leo umeniona nimepiga vazi leupe.
Amen. Ndio.
Biblia inaeleza kabisa habari ya vazi jeupe la nuru. Ukisoma katika Luka sura ya 9 mstari wa 29, Yesu alipokwenda kuomba mavazi yake yakabadilika yakawa meupe yakimetameta.
Yes.
Amen.
Amina.
Ni ishara ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Na Biblia inaeleza kwenye Ufunuo sura ya 4 mstari wa 4, akawaona wazee 24 wamevaa mavazi meupe.
Amen.
Na ukisoma katika Marko sura ya 9 mstari wa 3, Yesu anapanda kuomba, mavazi yake yanabadilika.
Yes.
Amen.
Amina.
Haleluya. Na unajua kuna mavazi ya msiba, kuna mavazi ya baharia, kuna mavazi ya kuogelea, kuna mavazi ya bafuni, taulo, kuna mavazi ya nuru kwa jina la Yesu.
Amina. Yes. Amen. Ndio. Yes. Amina.
Haleluya.
Amina.
Hatuvai kama maigizo.
Yes.
Na anaandika kwenye Ufunuo sura ya 7 ule mstari wa 9, wa 13 na 14, anawaona watu mbinguni wa kila kabila na kila lugha wameyafua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Walivaa mavazi maalumu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hatuvai kama kuigiza, tunavaa kwa sababu maandiko yanatamka.
Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Na leo tunaonyeshwa kuzaliwa kwa nuru ya Kristo, mfalme wenye nuru.
Kabisa.
Sisi ni uzao wa kifalme, ukuhani wa kifalme.
Yes.
Amen.
Amina. Amina.
Sio watu wa kawaida.
Kabisa kabisa.
Bwana asifiwe. Na anasema katika siku zile kulikuwepo na kundi la wachungaji wakichunga kondoo, watu wa kawaida kabisa.
Amina. Yes.
Biblia inasema malaika wa Bwana akawatokea ghafla.
Kabisa kabisa.
Yako mambo yatabadilika ghafla kwenye maisha yako usiku wa leo kwa jina la Yesu.
Yes. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana anayabadilisha ghafla kwa jina la Yesu.
Yes.
Anakutokea ghafla kwenye ndoa yako, anakutokea ghafla kwenye uchumba wako, anakutokea ghafla kwa watoto wako.
Amina. Amina. Ay, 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 ay.
Hata kama ulilia machozi, Bwana anakutokea ghafla.
Yes.
Amen.
Ay, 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 ay.
Acha mazoea.
Amina.
Mwambie jirani yako, acha ibada za mazoea.
Acha ibada za mazoea.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Hivi ndivyo Mungu anavyotenda.
Yes.
Wakati siku zile zile hawa mamajusi wa wachungaji wa mifugo walizoea maisha ya mazoea, Bwana anayabadilisha maisha yao ghafla.
Kabisa. Yes.
Amen.
Ghafla.
Amen.
Amina.
Umezoea hali ya madeni, umezoea hali ya umaskini, umezoea hali ya mafarakano, umezoea hali ya magonjwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ghafla Bwana anashuka na jeshi la malaika kwenye ibada hii katika jina la Yesu.
Yes. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Yes.
Amen. Ni mkesha wa kutafakari ahadi za Yesu.
Amina. Ndio. Amina.
Amen.
Amina.
Anaandika kwenye Zaburi vizuri sana, Zaburi ya 119 mstari wa 148, macho yangu yametangulia makesha ya usiku ili nitafakari ahadi za Bwana.
Yes. Yes. Amina.
Amen.
Amina.
Muulize jirani yako, unatafakari nini?
Unatafakari nini?
Kuna watu wanatafakari mateso wanayopitia.
Kabisa.
Pamoja yuko ibadani, mwingine amehama saizi, yuko Kitonga anarudi kwao Iringa.
Yes. Kabisa kabisa.
Amen.
Amina.
Unamuona hapa ki hayupo.
Hayupo.
Muulize jirani yako, upo?
Upo.
Anatafakari mtu aliyemzalisha akamtelekeza.
Yes.
Amen.
Amina.
Anaandika kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema basi na sisi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingae kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu.
Yes. Yes.
Mstari wa 3 anasema mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hiyo watendao dhambi juu ya nafsi zao, wala msije mkachoka mkazimia.
Yes.
Amen.
Amina.
Muulize jirani yako, umechoka na nini?
Umechoka na nini?
Umri huo unataka kuondoka kwenye ndoa, una miaka 60, maparachichi yameanguka.
Yes.
Tulia.
Yes.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Umechoka na nini?
Na nini?
Umri huo miaka 65 mzee, unatembea kama unacheza step, unataka kuondoka, unaenda wapi?
Yes. Wapi?
Amen.
Amina.
Tulia.
Tulia.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Usiku huu, mkesha huu wa kumtafakari Yesu, kutafakari ahadi za Bwana kwa jina la Yesu zinatujia ghafla.
Yes. Ay, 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 ay. Amina. Amina. Yes.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Amen.
Biblia inasema malaika wa Bwana akawatokea ghafla.
Yes.
Kuna jambo linakwenda kutokea ghafla.
Amina. Ho.
Kama kuumwa, mimi ndio profesa wa kuumwa.
Yes.
Tulizaliwa watano, kuna roho ya kutostawi kwenye familia.
Yes.
Watu wanaomba, wana akili, wanasaidia wengine.